Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumetea tumekutana kwa zote ambazo zinatundi kwenye mitandao ya kijamii. CarryMastory bana, yeye bana ameamua kuzungumzia kwa ujumla lile bifu ambalo linaendelea kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Na yeye pia tunafahamu huwa yuko upande wa Harmonize, ni mtu ambaye huwa anamshabikia sana. Sasa yeye pia ameamua kugusia hili bifu na kuliongelea kwa mapana zaidi kwa ujumla. Yeye moja kwa moja ameenda kwenye issue ambayo Rayvanny ameweza kuzungumzia kwamba aliweza kulipa 1.3 billion waliokuwa wanamdai watu wa WCB, watu wa Wasafi, akina Mondi, akina Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella na wengine wote ambao wanahusika na ile record label. Aliweza kuwalipa 1.3 billion, maana yake milioni 1300. Na Harmonize aliweza kumjibu kumwambia kwamba huo ni uongo. Mnataja hela baadaye mnaanza kulalamikia TRA kwenye hiyo bilioni 1. Unajua ni shilingi ngapi serikali mliilipa? Bilioni 1 ulitoa wapi mdogo wangu? Bilioni 1 unaitoa wapi? Asema show me your termination contract kwanza. Labda bilioni ya kuchola. Hebu tulia, njoo ukae chini na wahuni tukuelekeze inakuwaga vipi. Namjua huyo mwamba. Asema I still love you my brother Vanilla. Umeona sasa CarryMastory amebidi achukue ujumbe ni general, akajaribu kuelezea kwamba bana, hiyo bilioni 1 aliyosema Rayvanny ni uongo, kwa sababu hata Diamond ukimwambia kwamba atoe bilioni 1 keshi hawezi. Kwa hiyo CarryMastory anaamini kwamba hata Diamond hiyo bilioni 1 hana. Kama Diamond hana, je, Rayvanny hiyo pesa umetoa wapi? Lakini Baba Levo anatuambia kwamba Diamond pesa anayo nyingi na Rayvanny pesa anazo nyingi. Na kama pesa ambazo anazo Rayvanny angekuwa nazo Harmonize, basi tusingepumua, basi tusingetulia mjini, ingekuwa ni kelele nyingi kwelikweli. CarryMastory akiamini kwamba Rayvanny ni muongo, hiyo pesa hana, lakini watu wanamwambia kwamba pesa anayo. Sasa CarryMastory alikuja sema mwiteni Rayvanny ajibu Vanilla. Mbona kama kakimbia? Hakuna msanii ana uwezo wa kulipa bilioni 1. Bilioni 1 akidaiwa nao kwa sasa hivi. Hata Diamond mwenyewe akidaiwa hiyo pesa hawezi, atazimia. Kwa hiyo tusidanganyane, tafuta watoto wa kuwadanganya hapo. Rayvanny umetupiga na kitu kizito. Labda kama Rayvanny hata kama akiwa na pesa nyingi, labda ni milioni 150 tu kwenye akaunti yake. Hata hiyo milioni 150 na kunya sidhani kama anayo mpaka next level ilipofikia pale, hawezi kuwa na pesa hiyo. Harmonize kaongea ukweli. Bora Harmonize kashalipa madeni, bado yeye anahangaikia yeye mwenyewe kujikuza na kuwa mkubwa. Wakati toka ameanza mziki hajawahi kushika hiyo bilioni 1. Afu Rayvanny unatuambia eti unamiliki bilioni 1, ulilipa bilioni 1. Kwa kitu gani ulichonacho hasa? Kwa hiyo CarryMastory amemkataa na kusema kwamba hizo pesa ambazo unasema kwamba umelipa ni uongo. Umelipa, ulitoa wapi hiyo pesa kulipa bilioni 1? Una kitu gani hasa hadi ulipe bilioni 1? Kwa sababu hata Diamond mwenyewe ukimwambia leo hii Diamond, unadaiwa bilioni 1 ulipe, hawezi kulipa hiyo pesa. Kwa hiyo wewe unapotuambia kwamba ulilipa bilioni 1, unatudanganya, unatuongopea, hakuna kitu kama hicho. Amemkataa kata kata, amekataa kabisa hiyo pesa, hakuwahi kuwepo nayo na huwezi kuwa nayo na huwezi kulipa hiyo pesa kwa sababu Rayvanny kakataa na Sole Harmonize kakataa pia, CarryMastory kamuunga mkono na kakataa pia. Wasema sifa kubwa ya uandishi wa habari hata kama ni umbea, inatakiwa uwe na source, vyanzo vya uhakika vya kukupa habari, umbea au kudhibitisha uvumi fulani kabla hujaenda hewani. Mdogo wangu, au kutoa mtazamo wako. Kama huna vyanzo vya kuaminika kwa habari kama hizi za kujengana, unanipigia simu hata kaka yako nitakupa ukweli kabla ya kushusha waraka zako. Kwenye swala la kulipa hiyo pesa bila kelele na kwa amani kabisa, Mnyakyusa anastahili pongezi kubwa sana. Ni ukomavu mkubwa sana na kuamini kwamba sanaa ni biashara na sio msaada, na inapofika mwisho wa siku sio ugomvi, bali ni kuheshimu misingi na sheria ambazo ziliwekwa za kibiashara. Huko kwingine sijui, ila kwenye hii apongezwe sana. Wanasema kwamba akawa na 1 bilioni anavaa nguo fake, chain fake na unakaa ya milioni 700. Huyo dogo akili zake hazipo sawa. Baba yake Mondi kila kukicha ni kujisifu kama yeye ndiye msanii mwenye hela Tanzania. Anashindwa kununua hata Lamborghini.
New check lifestyle wa Nigeria wanaishi, Davido, Burna Boy, Wizkid na wale wengine wote wanaishi maisha classic, maisha ya kistaa kweli kweli. Lakini Vanny Boy anatudanganya kwamba oh, anamiliki nyumba ya gharama, amelipa bilioni 1. Wapi? Aache uongo, aache uongo. Wasema this Rayvanny guys is not even recognized like you meet people like us. Wasi kwamba Kalimastori lala, acha ujinga. Wasema kwamba umebezi upande mmoja. Sasa sijajua wewe ni mwandishi wa habari au ni msemaji wa Konde Gang. Tukiamua kukunfollow uanze kulalamika. Wewe kama unatetea, tetea pande zote mbili. Harmonize pia ni muongo muongo tu. Wasema yani wewe chawa wa Harmonize tunakujua tu, huwezi kumpenda Rayvanny hata siku moja. Wewe ni chawa wa Harmonize miaka yote tunakufahamu. Wanasema kwamba ulichoweza wasanii wetu ni chuki na malumbano yasiyokuwa na tija na ngono zembe. Tatizo la kushika hela ukubwani na ulimbukeni usiokuwa na maana ndo hizi sasa. Wanajikuta wana pesa wakati ni za kawaida mno. Wasema mbona wanamuita Vanilla mwenzao jamani? Wasema kwamba mwacheni Vanny Boy alale. Wasema asijifananishe na Hamo kabisa, yeye hadi leo amebebwa na Wasafi, atoke aone, afanye kazi na wasanii wengine, tuone kama kweli ana hiyo nguvu, tuone kama kweli yeye ni mkubwa. Yaani jamaa anapenda sana issue za kuchongea, inaonekana hapo tayari ameshawatagi TRA, hajui ana Sasa kwamba kama ulifuatilia haya mambo kwa umakini mkubwa na kufuatilia kiundani siku hadi siku tangu ulivyoanzia hizi taarifa mpaka kufikia hapa, naamini kabisa hawa watu hawatakuja kuelewana hata siku moja. Hili bifu ni zito mno. Wasema check on the boy, kila ngoma ina hit hadi anakela mtaani. Kwanza ulitumia nafasi nzuri Rayvanny akiwa na pesa nyingi sana, labda ni milioni 50. Sidhani kama anaweza kufikisha hiyo milioni anazosema milioni 150 anazosema Kalima Story. Kwa sababu bilioni 1 unajenga madarasa 50 kwa bei ya milioni 20 20. Kila darasa moja unanunua Yungtong da na Tuarusha. Heshimuni basi bilioni 1, mwacheni ujinga. Wasema loganeni mfe, maana mmekuwa wajinga wa kupitiliza. Mnaongea sana mpaka mnakera. Hapo Vanny Boy ataongea nyimbo, atoage nyimbo ya maana na yeye. Rayvanny hawezi kumfikia Konde Boy, atake asitake, ndio kwendo huo. Miaka laki tunasema hivyo hivyo. Jamani jamani, haya mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, na mimi nimejitahidi kusogezea kadri ya uwezo wangu. Nadhani sasa ni wakati wa kusema kwamba kidogo tuyapunguze. Unaona maoni gani? Wako mtoka mchezo, kutana baadaye endapo Mola akijalia. Chao.